Majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wananchi wanyonge. Tumeona ya kwamba jinsi Mheshimiwa Rigathi Gachagua amesema ukweli, na tulisema kwamba imefika wakati sasa tutaanza kusema ukweli, kwa sababu hatuko kwa serikali, tuko nje, na tumekubali na ile decision yote ambayo ilifanyiwa jana na mahakama na yale ambayo imefanyika na Martha Koome. Kwanza nataka kumshutumu jaji mkuu Martha Koome. Hakuna jaji yenye ana hutu, yani heartless kama Martha Koome. Martha Koome anajua ya kwamba bado tuko na kesi ya Rigathi Gachagua kwenye mahakama, ya kwamba mahakama kirule yenye sisi ambao wafuasi wa Gachagua hatupendi, tunaweza appeal ama tunaweza kimbia katika kwenye mahakama ya upeo. Sasa kama yeye kiongozi ya mahakama ya upeo pia anajipeleka katika kwenye shwari, yani kuapishwa Mheshimiwa Kindiki. Nataka kuambia Wakenya, hii mambo ambayo wazungu wanataka kutulazimisha na baadhi ya sensitive, yani zile vita ambayo ni ya muhimu sana tunalazimishia wakina dada, lazima tukatae. Mahakama yetu haifai kupewa wanadada uongoze, kasua mahakama kuu, mahakama ya upeo. Mahakama ya upeo inataka viongozi ambao ni wanaume, rais ambaye ni wa wanaume. Tumeona angali tunadhalilishwa. Martha Koome atakuwaje? Anaelewa kwa sababu anasoma sheria. Hii kesi bado iko kwenye mahakama, lakini yeye anajipeleka kusudia jinsi Kindiki anakula Biblia. Hiyo ni makosa. Inamaanisha huyu mama ni mama ambaye amenunuliwa na Ruto. Huyu ni mama yenye hawezi saidia Mkenya. Huyu ni mama wao ndio wanajua hizi kesi zote ambayo inaangusha Wakenya. Na huyu ndio mama ambao Wakenya wanauliwa hawezi ongea. Huyu ndio mama ambao Wakenya wanapotea hawezi ongea. Huyu ndio mama ambao Wakenya hawana imani na serikali na hawezi ongea. Kwa sababu gani? Haja yake ni kuangalia mfuko yake. Haja yake si kutumikia Kenya. Tulikuwa na David Maraga. Maraga alikuwa gentleman. Maraga alikuwa ni mtu ambaye anasimama. Kuna siku Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alimshutumu na akaambia Uhuru Kenyatta, kama huwezi kunipea pesa ya kuendesha mahakama zetu za Kenya, kaa na pesa zako. Mimi kama rais ya mahakama zote hapa Kenya sitakufuata kama rais, mbali nitatumia katiba. Uhuru alimtii kwa sababu alikuwa anafuata sheria. Huyu anafuata Ruto kama ng'ombe, hajui hata anataka kufanya nini. Lazima jaji mkuu akuwe na msimamo, lazima jaji mkuu asihushike na mambo. Tunajiuliza kama wafuasi wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua itakuwaje tukienda kwenye mahakama ya upeo Supreme Court, hatatusikiza? Angalia ile siku kama tulikuwa nataka majaji watatu iteuliwe, yeye amekimbia ameenda Amerika, alikwepa akaenda Amerika. Sasa hizi ni vitu ambavyo tunasema Wakenya tuko na shida Kenya, tuko na shida ya uongozi wa taifa, tuko na shida ya uongozi ya mahakama. Vitu mbili hapa Kenya. Mahakama iko, mahakama imenunuliwa na serikali ya Kenya Kwanza, include jaji mkuu Martha Koome. Juu hata kama mimi ningekuwa mkuu wa mahakama, rais wa mahakama ya upeo, singejipeleka jana kwa Kindiki, kwa sababu najua ya kwamba hii kesi bado iko kwenye mahakama, so sifai kujihusika moja kwa moja. Jambo langu nyingine, Mheshimiwa Rigathi Gachagua amesema vizuri ya kwamba kwa wakati walikuwa kwa serikali walikuwa wametoa zaidi ya bilioni 7 ya kulipa zile deni ya watu ya makahawa na majani chai, na ndivyo ilivyowekwa hizo pesa. Bilioni 5 imekulwa, wakalipa bilioni 2. So tunauliza wale ambao walikuwa na haraka ya kutoa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, zile bilioni 5 mmepeleka wapi? Tunataka kujua zile bilioni 5. Na hii ndio nilitangulia kusema kwamba ukiona watu wa ODM wamehusika kusupport Mheshimiwa William Ruto, hao wananunuliwa kama kina dada wetu yule wa Koinange. Hiyo ndio kweli ya mambo. Ukiona watu wa ODM wanahusika na Ruto, jua kwamba wao wanapeleka tumbo zao, hawapeleki matakwa ya wapiga kura kutoka Luo Nyanza, hawapeleki matakwa ya wapiga kura kutoka Western, hawapeleki matakwa ya wapiga kura kutoka kule pwani ya nchi. Wao wanapeleka tumbo zao, kwa sababu wakishanunuliwa wao wameshiba. Hawajali kama wananchi wanalala njaa, hawajali kama wananchi biashara zako zinaporomoka. Hawajali kama biashara ya wananchi kutoka kule Nyanza inaenda vizuri ama iendi. Hii ndio tabia imekuwa Luo Nyanza na Western Kenya, ya kwamba wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua anatetea mkulima ya majani chai, Rigathi ni mkabila. Wakati Rigathi anatetea wale watu wa kahawa, Rigathi ni mkabila. Lakini Mheshimiwa Raila Odinga na washirika wake wakiingia serikali wa kuibia Wajaluo na Waluhya na Wapwani, wao wako sawa, kwa sababu wanajua ya kwamba Wapwani hakuna kitu wanadai, bora wakishiba Wapwani hata wakikuwa maskini hawataki kujua. Tunasema hivi jinsi Rigathi amesema, tunataka kujua 5 billion ambayo imebaki kwa zile pesa ilitolewa wakati wa budget ya 2023 serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa William Ruto na Rigathi Gachagua. Wache kuibia ni Kenya. Na hizi ndio vitu inafanya Gachagua inaondolewa.
Gachagua anaondolewa kwa sababu zile pesa ya majani chai alipouliza bilioni 5 iko wapi, Gachagua akaambiwa kanyaga nje. Wajaluo na Waluhya, Mheshimiwa Raila Odinga ametutumia sana kama tishu muda mrefu sana, muda mrefu sana. Mtu ambaye anatajirika na Raila Odinga, sisi tunabaki kama tuko maskini. Sugar industry walikula, wao ndio wamekula. Mtu asikudanganya kwamba kuna mtu ametoka from nowhere ati amekuja kukula Sony Sugar. Raila Odinga anajua ya kwamba wale walihusika kukula mambo ya Sony Sugar. Mambo ya Muhoroni, Mheshimiwa Raila Odinga anajua wale ambao walihusika kumaliza hizo sekta ya industry ya sugar. Mtu asikudanganyi ndugu yangu. Mumias the same. People like Atwoli, wao ndio wamejua watu ambao wamekula Mumias. Mtu asikudanganya ati sasa Kidero alitoka huko Homa Bay akaenda kukula Mumias. Si angeshafungwa? Kwa nini afungwi? Kwa sababu hao viongozi wote ambao wanadanganya wote walihusika kukula Mumias. Ndivyo walihusika kukula Sony. Ndio maana Okoth Obado alikuwa anapigwa kwa sababu Okoth Obado alikuwa anatetea wale wakulima wa Sony Sugar kwa sababu yeye anatoka Sugar Belt ya Sony. So hivi ndio nasema ya kwamba wakati Rigathi Gachagua alikuwa anatamuka mambo ya Mlima Kenya, wakaona kwamba huyu jamaa ataenda kuharibia. Kama bilioni 7 imelocatiwa, imekuwa imelocate kwa mambo ya kulipa deni ya kahawa. Kwa nini wanalipa bilioni 2 na bilioni 5 wanakula? Kwa nini? Hiyo ndio swala mnajiuliza. So tukisema ya kwamba Gachagua ameondolewa kwa sababu kuna waizi wenye wako serikali ya William Ruto hawataki wananchi wajue ukweli jinsi wanaibia wananchi, ndiposa Rigathi Gachagua anaondolewa. Nataka kuambia Wakenya wapiga kura, Rigathi Gachagua ndiye alikuwa ni mtu ambaye angetuambia yale ambayo inafanyika. Sasa imeletwa Flower Boy. Flower Boy yeye ni Esa, bora tu ashibe. Kama Raila Odinga, Kindiki na Raila Odinga wanafanana. Raila akishiba hataki kujua kama mfuasi wake anako njaa, hataki kujua. Raila kushiba hata ukufe na njaa jua, hataki kujua. Haja yake kama Raila Odinga ashibe na wale ambao watapeli wenzake washibe. Lakini wapiga kura kutoka Luo Nyanza ni maskini. Nitajie kitu yenye iko Luoland. Umaskini tupu. Sony Sugar walikula. Muhoroni the same. Chemelil the same. Sasa tuko na nini? Tumebaki ni sisi ya watu kurusha mawe na kung'oa barabara. Hiyo ndio tukasi umebaki. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lazima tulinganishe Raila Odinga na Uhuru Kenyatta na William Ruto. Uhuru Kenyatta ako na kampuni ya Brookside, Tuzo. Hizo ni kampuni ya Uhuru Kenyatta. Tu ako na Bidco, Menengai. Hizo ni kampuni ya Uhuru Kenyatta. So kama Uhuru Kenyatta na Kenyatta family wako na kampuni ambao wameweka Kiambu, yani home ground ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, babake na the former, the late mwanzilishi wa Kenya Mheshimiwa Mzee Jomo Kenyatta. Kampuni zao wameweka kwao kule Kikuyuni. Alafu sisi mtapeli anatuambia kwamba yeye kampuni yake ameweka Nairobi. Kule Luo Nyanza ambaye anatoka. Kwa nini hajaweka kampuni yake? Kwa sababu anajua kwamba akikuajiri atakosa watu wa kurusha mawe, ndiye aenda chukue pesa kwa niaba yenu. My friend Wajaluo, nataka niwaambie bila kuwaficha, tumetumika vibaya. Gachagua, mtu ambaye amechangia Gachagua kupelekwa nyumbani ni Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu hakuwa anataka Gachagua, alikuwa anataka wale ambayo wanakubali kufinywa wananchi. Gachagua hakuwa anataka Wakikuyu wafinyuliwe na serikali ya Kenya Kwanza. Gachagua hakuwa anataka Wakikuyu wafinywe na Ruto na mambo ya ushuru. Raila hataki Wajaluo. Raila anatumia Wajaluo kutajirika. Hiyo ni kweli ya mambo. Yule ambaye anakasirika kasirika, basi hiyo ndio kweli ya mambo. Kampuni gani Raila Odinga ako naye Luo Nyanza? Hakuna. Uhuru Kenyatta na Kenyatta babake wako na kampuni ya maziwa, nimehesabu Tuzo na kadhalika. Ni kwao, amejenga kwao Kikuyuni. Wakina nani ambao ni wakulima ya maziwa hapa Kenya? Wakikuyu wanahusia nani? Uhuru Kenyatta. Kwa nini Raila Odinga asijenge hata kampuni ya kiwanda ya samaki kule Luo Nyanza, ili sisi kiwanda kuwe yake, lakini sisi kama wavuvi tumpelekee samaki ili yeye anunue na bei vizuri, atafute soko? Hawezi. Anataka Wajaluo kuwa maskini. My friend, tungekuwa na the late Otieno Kajwang', Wajaluo wangekuwa tajiri. Si, na, tungekuwa tajiri. Mungu angetupea tu Otieno Kajwang' asimame tu hadi saa hii, Wajaluo saa hii ingekuwa tajiri. Kwanza Homa Bay ama Mbita, Mbita ingekuwa mbali sana. Mbita ingekuwa mbali. Kifo ilitufanyia makosa. Kuondoa Otieno Kajwang' ilitufanyia makosa. Otieno Kajwang' alikuwa na company kule Mbita. Alipokufa pap, ile kampuni ikafungwa. Kwa sababu gani? Wao masidi ya maendeleo waliungana pamoja ili Mjaluo asikuwe na kampuni. Mjaluo abaki na kazi ya kurusha mawe na kuchoma barabara. Hiyo ndio kazi Mjaluo anafanya. Ndugu yangu, nataka kuwasihi. Nikimalizia nataka kuwasihi. Mluhya, toka kwa ODM, kimbia sana. Kimbia mbio yako yote, toka kwa ODM, kimbia. Mkisii, kimbia zaidi. Hadi bila nguo, toka kabisa kwa ODM. Toka kabisa. Mpwani, kimbia zaidi. Kwanza Hassan Joho, kimbia. Wanakuita wewe Joho, wewe ni Mwarabu. Yaani Mjaluo anaita Joho ni Mwarabu.
Wakati Joho analeta pesa ya ODM, Joho ni mzuri. Lakini Joho wakati akitaka kuwa kiongozi wa chama cha ODM, Joho ni Mwarabu. Hatuwezi pea Mwarabu chama chetu ya ODM. Hatuwezi pea Mwarabu ati tutoe hii chama kutoka Luo Nyanza hadi Mombasa. Mheshimiwa Ali Hassan Joho, mimi ni Mjaluo, lakini wakati wa kufaidika kama wewe Joho wanakupinga. Wakati imefika Ali Hassan Joho, tengeneza chama chako ya Pwani, ongoza wa Pwani, leta wa Pwani katika kwenye meza ya mazungumzo ya kuchukua share kama wa Pwani. Mambo ya watu wa ODM, Raila amekutumia vibaya kwa ODM kutajirika kama mwenyewe. Mheshimiwa Ali Hassan Joho, hakuna siku wala sekunde utakuwa party leader wa chama cha ODM. Usiku wanakuita wewe ni Mwarabu, mchana ukija wanasema wewe ni mzuri. So kama Joho anatajwa yeye ni Mwarabu, lakini wasaa ya kuleta kutafuta pesa Joho ni mzuri. My friend, watu wa ODM ambao wanatumia Joho vibaya, wachaneni na ODM. ODM sio chama yenu, ni chama cha Raila Odinga personal. Joho, simama na chama chako, saidia watu wa Pwani. Pwani wananyang'anywa shamba. Umesikia Raila Odinga akiongelea mambo ya shamba ya Wapwani? Hawezi ongea. Kama kwake Nyanza ndiye hawezi ongelea maendeleo, sasa ataongelea watu wa Pwani kwa manufaa gani? My friend, nataka niwaambie tokeni kwa ODM. ODM ni chama cha mtu mmoja, anatajirika sana taka. Sasa hii umesikia chama gani kuna deputy party leader watatu? Ati governor Mombasa ako ndani, Simba Arati ako ndani, ule senator wa Vihiga ako ndani. My friend, hiyo ni chama aina gani? Chama moja kuna deputy party leader watatu. Alafu muda anakuambia hiyo ni chama. Hiyo ni hoteli, kibanda ya mtu anatengeneza naye pesa. So naambia Joho, toka kwa ODM, jipanga na watu wa Pwani, kuja kwa meza. 2022 walikutumia. 2027 jipanga kama Ali Hassan Joho. Toka, tafuta chama chako, kuja. Angalia Kingi. Si Kingi alihama, kwani alikufa? Si leo ni speaker? Si alikuwa mjanja? My friend, vitu ni tofauti kwa ground. Naambia Wakisii mtoke kwa ODM. Waluhya mtoke kwa ODM. Waria tokeni kwa ODM. Waria mko na chama chenu ya Ali Roba, former governor wa Mandera. Hakuna chama. Fuateni Ali Roba. Mtengeneze chama chenu hizo kaunti zote. Wajir, Marsabit. Eh? Na mtengeneze chama, mkuje kwa meza. Wakati unaidhinisha Mheshimiwa George Natembeya kama rais na watu wa Central Kenya na kina Kalonzo, mkuwe hapo kwa meza. Wacheni hizo walaghai wawili wabaki hizo walaghai zao. Hao ni watu ambao ni watapeli, watu ambao wapendi maendeleo, watu ambao wanapenda tu fujo kila mara. My friend, watu ambao wanasupport ODM, wacha ODM ibaki na hao walaghai wawili. ODM ni chama cha mtu mmoja, hoteli. Naambia Joho, ndugu yangu, kama unanisikia, hao watu hawakutaki, hao watu wanakuita wewe ni Mwarabu. Saa ambao unatumia pesa yako wewe ni mzuri. Joho, hama kwa ODM. Yale ilifanyikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua itakufanyikia Joho. Hiyo ndio kweli ya mambo. Simba Arati, wewe pia yale ambayo imefanyikia mheshimiwa ali amefanyikia Rigathi Gachagua itakufanyikia. Wakati unataka kusimama utakwambia, "Oh, wewe unapinga baba." So unapinga baba na wewe pia ndiko demokrasia ya kusimama. My friend, wacheni watu wa ODM wang'oe reli, wachome barabara. Nyinyi mnataka maendeleo, muhame kwa ODM, mtafute chama kipya ambayo itawasaidia. Asanteni sana na Mungu awabariki.